Wananchi wasio waaminifu katika makutano ya mtaa wa Lindi na Utete huko Ilala jijini Dar es Salaam wamejiunganishia mfumo wa maji taka kwenye chemba moja ya kupitisha maji ya mvua na hivyo kusababisha chemba hiyo kutiririsha maji yenye kinyesi. Wenye viti wa serikali za mitaa ya Utete na Karume pamoja na mmoja wa wafanyabiashara katika mtaa huo wamesema kwa sasa wanaishi katika mazingira hatarishi kiafya na hivyo wameiomba serikali kuwasaidia kuondokana na hali hiyo.
Hatari tunayoona kwa sababu sasa hivi ni muda mrefu huu unafika sasa hivi ni wiki ya tatu hii kero, kwamba tunaona kabisa magonjwa kuambukiza yanaelemea katika kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kuondoa hili tatizo hili. Mwisho wa siku kama si viongozi wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa Kasulu, wa Kasulu Amini Mtipa, tumeona kwamba hebu tuangalie sisi tunajisaidia vipi kumaliza hili tatizo. Lakini sasa kuangalia gharama kama si viongozi na kupitia wananchi wetu ni kubwa.
Katika mazingira haya ya maji taka, tulishatoa taarifa kwa vyombo husika mbalimbali, halmashauri, DAWASCO na TARURA, lakini kila wanayekuja wanakataa kwamba wao sio wahusika wa jambo hili.
Kwa sababu hata wateja kuja ofisini inakuwa ni ngumu sana. Mtu akiona hali kama hii anaweza akaja au asije. Unaona? Kwa hiyo unajikuta hata wewe kama ulikuwa unafanya biashara kwa siku labda unapata shilingi 20,000, unakuta kwa siku wewe unapata shilingi 2,000, 3,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana kimeshuka kutokana na hali kama hii. Mtu yuko tayari aende kwingine kuja kukaa hapo kutokana na hali kama ile kuwepo.